Bana, ikiwa leo ni Jumapili ya Julai 6 mwaka 2025, kanisani kwa Askofu Gwajima kumekuwepo na utaratibu mbalimbali wa kila Jumapili. Baadhi ya waumini wa kanisa hili wamekuwa wakijitokeza maeneo ya jirani na kanisa hili la Askofu Josephat Gwajima kwa ajili ya kuweza kufanya ibada ya siku za Jumapili. Huu ni utaratibu ambao umeanza kutokea mara baada ya kanisa hili kuwa limefungiwa na kuto kujihusisha na shughuli zozote za kikanisa. Sasa siku hii ya leo pia Habari Digital tumefika katika eneo ambalo limekuwa likifanyikia ibada kwa siku za Jumapili, lakini kama utakumbuka ya kwamba ni Jumapili za wiki mbili mfululizo ambapo baadhi ya waumini ambao inasemekana ni waumini wa kanisa la KKAM wamekuwa wakijitokeza kwa ajili ya kuweza kufanya zile ambazo zinadaiwa kuwa ni vurugu na kufanya misuguano na jeshi la polisi. Kwa siku ya jana, jeshi la polisi lilitoa onyo kali kwa hawa watu ambao inasemekana ya kwamba ni waumini ambao wamekuwa wakijitokeza kwenye hizi Jumapili za wiki mbili mfululizo ambazo zimepita wakifanya misuguano na askari polisi. Leo tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia ni namna gani ambavyo hali ilivyo, kile ambacho kinakuwa kikiendelea hapa katika maeneo ya jirani ya kanisa la Askofu Josephat Gwajima. Kama video hizi ambavyo unaziona hapa ama kama kile ambacho unajionea hapa kwa muda huu, hali ya kiusalama ni shwari na hakuna idadi kubwa sana ya watu ambao tumekuwa tukizoea kuwaona wakijitokeza kila Jumapili inapokuwa ikifika. Polisi wako hapa na tayari wametanda, wamezingira eneo hili kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hali ya kiulinzi na kiusalama inakuwa shwari kwenye hili eneo. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukupitisha katika kila baadhi ya maeneo ili uweze kujionea ni kwa namna gani ambavyo mambo yalivyo kwenye eneo hili la maeneo ya ni eneo ambalo ni jirani na kanisa la Askofu Josephat Gwajima. Je, kile ambacho jeshi la polisi waliweza kizungumza kwa siku ya jana kikiwa ni onyo kali kwa wale ambao inasemekana ya kwamba baada ya ibada wao walikuwa wakijitokeza na kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia barabarani kwa ajili ya kuweza kufanya vurugu, jambo ambalo lilikuwa likihatarisha usalama wa mali za raia ambao baada ya ibada walikuwa wanaelekea kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zao za hapa na pale za ujenzi wa taifa. Leo hali ni shwari na hakuna mpaka sasa idadi kubwa ya watu ambao wameweza kujitokeza hapa kama ambavyo imekuwa ikizoeleka kila Jumapili. Mimi naitwa Manon na hii ni Habari Digital, lakini kwa maoni na ushauri tuandikie hapo chini. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hadi wasaa mwingine, na hakikisha kwamba unaendelea kuwa karibu yetu zaidi kwa ajili ya kuweza kujipatia habari mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na X ni @HabariDigital. Bye bye.